Haji Sunday Manara azungumzia kuhusiana na rafu mbaya aliyochezewa Henock Inonga na mchezaji wa Coastal, huku akimtaja mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu ambaye alisikika akisema kwamba rafu aliyochezewa Henock Inonga kuna mtu alitumwa, imefanywa makusudi na amechezewa kwa makusudi. Haji Sunday Manara ameposti video hiyo na kusindikiza na ujumbe mrefu, lakini ni leo hii pia Che Malone naye pia amepata ajali na Ahmed Ally msemaji wa Simba amethibitisha kwamba ni kweli amepata ajali, lakini yuko salama na alitoka kuwapokea ndugu zake airport. Haji Sunday Manara kwa upande wake yeye ameposti video ya Murtaza Mangungu mwenyekiti wa Simba akisema kwamba mchezaji wetu ameumizwa kwa makusudi na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: katika ile spirit ya kumbukumbu ya miaka 10 ya Mbumbumbu hii leo, sikia hii video ya Mr. Ngungus. Maneno haya angesema yule Mzaramo au Kisugu ningeelewa, ila yamesemwa na mwenyekiti wa klabu. Inakuwaje mcheza rafu mkuu wa taifa akichezewa rafu yeye iwe kusudi, ila akicheza yeye iwe damu ilikuwa inachemka? Beki gani anayemsogelea Inonga kwa kucheza mirafu ya kuumiza wengine katika Premier League ya Tanzania? Mmesahau alitaka kuvunja Sure Boy katika dabi. Uliwasikia viongozi wa Yanga wakisema ilikuwa kusudi au alitumwa. Tutegemee vitendo viovu uwanjani kwa timu zote za wachezaji bila kubalansi ukolo wa kimbumbumbu, eti kachezewa kusudi rafu. Jana yake tu kabla ya hiyo mechi mchezaji wa mabingwa Lomalisa kachezewa rafu kubwa kuliko hii. Hatukusikia hata Hersi wakisema umbumbumbu kama huu. Kuna connection ya moja kwa moja ya maneno ya Alhaji mwenzangu na kauli ya Ngunguzi, huwa sijui kwa nini hujipa uspecial huu aise. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara, yeye akisindikiza na video ya mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu akisema kwamba mchezaji wetu ameumizwa kwa makusudi, anamaanisha Henock Inonga ambaye alichezewa rafu mbaya na mchezaji wa Coastal. Na ni leo pia Ahmed Ally msemaji wa Simba amethibitisha kwamba mchezaji wao mwingine Che Malone amepata ajali lakini hakuumia. Yule dereva wake ndio ameumia, na Murtaza Mangungu yeye amesikika kwamba wao walichezewa kwa makusudi. Una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.